Kwa majina naitwa Neema Chiva, ni afisa masoko katika kampuni ya Haniji Investment. Ni kampuni ambayo inajihusisha na nishati safi ya kupikia. Tunatengeneza nishati safi ya kupikia pamoja na majiko banifu. Kampuni ya Haniji tunatengeneza nishati safi ya kupikia ambayo ni kuni poa. Kuni poa inatengenezwa kwa masalia mbalimbali ya kilimo kama vile maganda ya miwa na hata pumba za mpunga na sawdust. Hivyo tuna mashine maalum ambayo inakandamiza na kuwa kuni. Na kuni hiyo ni kuni bora sana, kwani kuni hiyo haichafui na pia kuni hiyo inatunza mazingira. Na nishati hiyo pia imetengenezwa mahususi kwa ajili ya taasisi kama vile shule, magereza na jeshi. Hivyo inawapelekea kwenda kupunguza utumiaji wa kuni. Baada ya kukata kuni, wakati huu sasa hivi hawatakata tena kuni, wanakwenda kutumia nishati safi na salama ambayo inaitwa kuni poa. Na mpaka saa hizi tunavyosema kwamba taasisi nyingi zimeshaelimika na zimetoka kule ambako zilikuwa zinatumia kuni zisizokuwa salama na kuhamia kwenye matumizi ya nishati safi ambayo ya kuni poa. Takribani taasisi zaidi ya 800. Sasa hivi tuna taasisi karibia 800 ambayo inatumia hii nishati yetu ya kuni poa. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba ni jinsi gani watu walivyoelimika na kutoka kwenye kukata miti na kuingia kwenye nishati mbadala. Na nishati hii pia inapunguza gharama za mtumiaji, kwa sababu wengi hapo awali walikuwa wanatumia gharama kubwa, hasa kipindi, kwa mfano kipindi cha mvua, unakuta wanaenda kuzitafuta mbali, mara kibali cha kukata miti, mara si magari yanaharibika njiani, kwa hiyo inapelekea kosti kubwa sana. Lakini kwa sasa hivi sisi kama Haniji tumewapunguzia hizo gharama, kwani sisi tunawahudumia mpaka pale waliko, na mikoa yote sisi tuna supply ya nchi nzima. Kilo moja ya kuni poa kwa hapa Dar es Salaam ni shilingi 700, ambapo mfuko wa kilo 25 shilingi 17,500, na maanisha tani moja shilingi 700,000. Na kuni hiyo inadumu na inawaka kwa muda mrefu. Kwa mfano, una watoto 200 pale shuleni kwako ambapo wanakula chakula kuanzia asubuhi mpaka cha usiku, na maanisha watu walioko boarding. Changamoto inakuja kwamba ile kuwekewa miundombinu. Anakuambia sisi tuko tayari kuhama kwenda kwenye nishati safi, lakini changamoto yangu ile kufanya installation ya miundombinu kwa ajili ya kwenda kuitumia nishati safi. Hiyo ndio changamoto. Kama kuna uwezekano, basi serikali iangalie upande mwingine kwamba wale watu kweli wako tayari, hasa kwa mfano shule za msingi za serikali, wengi kweli wanatamani sana kuhama kwa sababu pia nao wanachukizwa na ile hali, hasa kipindi cha mvua wanapata tabu sana. Na ukiangalia sasa hivi kuni hazipatikaniki kwa urahisi. Kwa hiyo sasa changamoto yao wao wanalia na miundombinu, lakini wakiweza kujengewa miundombinu wao wanaweza na wanamudu kutumia nishati safi. Kwanza ni gharama zake ni rahisi na ni nafuu. Mpango wetu bado sisi tuna mpango mzuri sana kwa watu wetu, hasa wao wadogo wadogo. Lakini sasa hivi kwanza tumeegemea sana kwenye taasisi kwa sababu wamewekewa ukomo, yani wana barua za ukomo kwamba ifikapo tarehe fulani watu wasitumie tena nini nishati ambayo sio kwa salama. Kwa hiyo sasa tunakimbizana kwanza na wale hao watu wa taasisi, kwa sababu hawa bado ukomo wao nafikiri mpaka 2032, nafikiri hao watu wadogo wawe tayari wamehama. Kwa hiyo sisi tunakimbizana kwanza na hawa, then turudi kwa watu hawa wadogo wadogo. Na pia nipende kusema kwamba kampuni yetu tuko katika, kwa sababu tunahudumia sekta ya serikali na isiyokuwa ya serikali. Kwa hiyo sekta ya taasisi ya kiserikali ina mfumo wao wa manunuzi. Kwa hiyo sisi pia tuko NeST. Lakini pia kwa taasisi ambayo sio kwa kiserikali pia tuna wahudumia kwa kuchukua keshi. Na kama mtu ana keshi huwa tunamwambia alipe 70% ya kile anachokihitaji, then hiyo inayobaki tunaandikiana mkataba, kama ni ndani ya mwezi au miezi miwili tunaandikishiana, then anamaliza ile pesa yake alobakiza. Na tuko mikoa yote, wakaribie tuwahudumie. Makao makuu tuko Arusha, pia tuna kiwanda kingine Iringa, na pia hapa Dar es Salaam tunatarajia kufungua pale Tegeta. Mawasiliano yetu tunapatikana kwa namba za afisa masoko Afisa masoko yetu ni namba 0753 877 888. Hiyo ni namba ya afisa masoko, lakini kuna namba pia ambayo kwa usaidizi zaidi kuna 0743 43 66 12. Mtandao wa kijamii tunapatikanika katika Instagram ambayo ni Honey G Investments,